Mchezo umemalizika salama, haujamalizika kwa namna ile ambayo sisi Simba Sports Club tulihitaji na tulitaraji kupata matokeo ya alama tatu kwa aina ya maandalizi ambayo tumeyafanya, lakini kwa aina ya ubora wa timu yetu ambao tuko nao hivi sasa. Wachezaji wamefanya kila kitu pamoja na benchi la ufundi, lakini bahati haikuwa upande wetu hii leo, na hatimaye Kagera Sugar wakaweza kuambulia sare ya bao 1-1. Kama wachezaji wamepambana vya kutosha, nafasi nyingi zimetengenezwa na nafasi nyingi za wazi zimekoswa. Ndio mpira wa miguu. Tunaondoka na alama moja, lakini tuliamini ya kwamba kwa ubora tuliokuwa nao hivi sasa tunastahili na tungechukua alama tatu, lakini ngoma imekuwa ngumu, tumechukua alama moja, tunaendelea na vita nyingine ambayo iko mbele yetu.
Ahmed, mashabiki wamejitokeza kwa wingi wa Simba mkoani hapa Kagera, una la kuambia?
Ya kwanza ni wape pole, wamekuwa na bahati mbaya sana. Takriban msimu wa tatu huu tunashindwa kuwapa matokeo mazuri katika uwanja huu. Mara mbili tumepata sare na mara moja tulifungwa. Kwa hiyo miaka mitatu mtawalia tunaondoka pasina kupata ushindi katika uwanja wa Kaitaba, lakini ndio football. Na kwenye mpira kama unakuwa haupati matokeo, mpinzani wako naye anatengeneza utamaduni wa kuzoea. Kwa hivi sasa Kagera Sugar ameshatengeneza utamaduni ya kwamba na uwezo wa kumzuia Simba Sports, na akivaa confidence hiyo inamsaidia na kweli anaweza kupata sare mbele yetu. Yote kwa yote, sisi Simba Sports Club tunarejea katika vyumba vyetu vya kubadilisha nguo na kuangalia tumekosea wapi katika siku ya leo na kujipanga zaidi katika michezo inayokuja. Bado tuna michezo mitatu mkononi na lengo ni kushinda michezo yote hiyo ambayo iko mikononi mwetu.
Mara baada ya kushinda dhidi ya Azam, matumaini ya kusecure nafasi ya pili ilikuwa ni kwenye ushindi wa mchezo wa leo. Umebakiza michezo mitatu kama ambavyo umesema. Kwa namna gani inawakatisha matumaini sasa ya kusecure nafasi ya pili?
Haitukatishi matumaini na wala haituvunji moyo, inatupa nguvu ya kuendelea kupambana zaidi kwa sababu nafasi bado iko wazi. It's either Azam ama sisi kwa hivi sasa. Na laiti kama tungeshinda hii leo, maana yake nafasi ingekuwa kubwa sana kwa upande wetu. Tumekosa nafasi ya kujihakikishia hivyo, maana yake ni kwamba inatupa nguvu na matumaini makubwa ya kuhakikisha kwamba tunapata ushindi katika michezo yetu mitatu ambayo imesalia. Kwa ubora tuliokuwa nao hivi sasa, tunaamini kwamba tunakwenda kujipanga na kuhakikisha tunapata ushindi katika michezo mitatu, ili mradi tuweze kujihakikishia nafasi nzuri zaidi ya kushiriki ligi ya mabingwa msimu ujao.
Michezo inayofuata hiyo mitatu ni ya kufa na kupona. Baadhi ya senior players kwenye kikosi cha kwanza ambao wamekosekana kwenye michezo mfululizo, tuwatarajie wakirejea kwenye michezo kadhaa ambayo imesalia?
Bado wana majeraha, kwa hiyo tukirejea hivi Dar es Salaam ndipo ambapo tutakuwa na majibu ya moja kwa moja kama watakuwepo kwenye michezo hiyo mitatu ama wataendelea kuugua. Lakini kwa sasa Simba ambayo iko mbele yetu ni hii ambayo tunaiona, na ni Simba ambayo pamoja na kwamba haina senior player, lakini ni Simba ambayo inacheza vizuri pengine kuliko hata huko nyuma. Tunacheza kwa kiwango cha hali ya juu sana. Matokeo ya leo pamoja na kupata sare, lakini unaona ubora wa timu nzima kwa ujumla, namna ambavyo ilikuwa inatafuta matokeo. Imani yetu ni kwamba hata kama yeyote asiongezeke ama yeyote asipone, lakini hawa waliokuwepo bado wana uwezo wa kuifanya Simba ikamaliza nafasi za juu.
Ahmed Ally, hiki ambacho kimetokea leo nadhani ni Hiki ambacho kimetokea leo nadhani ni kwa ubora waliokuwa nao Kagera Sugar, ama nyinyi kuna sehemu mmefeli upande wa mipango?
Mbona umepooza? Changamka kidogo. Makosa yetu wenyewe ndio ambayo yametuhukumu. Ukiangalia magoli ambayo tumekosa, kwa mfano first half lile lilikuwa dodo kabisa chini ya mpira ambalo alipata Fred Michael Koublan, lakini bahati mbaya ikatoka. Hata ukiangalia second half vile vile scenario kama hiyo hiyo. Hapa first half alipiga back pass beki wa Kagera Sugar akauwai mshambuliaji wetu, lakini akashindwa ku. Kwa hiyo ni sisi wenyewe Simba Sports kushindwa kutumia vema nafasi ambazo tumezipata ndio ambayo imepelekea sare hii. Lakini hata hivyo ubora pia wa Kagera Sugar ndio ambao umepelekea mechi kwa ngumu. Lakini kama sisi tungekuwa conscious enough, kama tungekuwa smart enough kuutilize kila nafasi ambayo tunapata, tulikuwa tunamfanyia vibaya hapa hii leo Kagera Sugar. Lakini kushindwa kwetu kutumia nafasi za wazi ambazo tumezitengeneza na kuzipata ndizo ambazo zimeifanya hii mechi kuisha kwa sare ya bao 1-1.
Semaji, kwa maandishi yako mwenyewe umetangaza kwamba mmehamishia vita kwenye kiatu cha ufungaji na mkidhani kwamba mnapaswa kumuunga mkono Faisal Salum Abdallah. Nini umekitazama zaidi mpaka kuona kwamba nguvu sasa inabidi ihamie huku kwenye kiatu cha ufungaji bora?
Kwa sasa vita yetu kubwa ni Simba kumaliza nafasi za juu, ndiko ambako tunaelekeza nguvu yetu kabisa katika hizi mechi tatu ambazo zimesalia. Na imani yangu ni kwamba tukitoka hapa tunaelekea Dodoma, tunakwenda kuhakikisha kwamba tunakuwa na mchezo mzuri na kupata matokeo mazuri mbele ya Dodoma Jiji. Kwa hiyo focus yetu wana Simba wote hivi sasa ni kuisaidia Simba Sports Club kumaliza nafasi za juu, kwa sababu Champions League inatuhitaji wana Simba.
Kwa ile kiatu cha ufungaji bora watulie kidogo.
Akili ielekee kwenye kupambana kuhakikisha kwamba Simba anamaliza nafasi za juu. Vita bado mbichi. Sare ya hii leo imeturudisha nyuma kidogo, lakini tunayo nafasi ya mechi tatu za kupambana tuwezavyo kuhakikisha kwamba mnyama anashiriki Champions League msimu ujao.
Lakini Fei akiwa mfungaji bora mtafurahi. Lakini Fei akiwa mfungaji bora mtafurahi.
Atafurahi.
Mtafurahi sana.
Cheka kidogo. Atafurahi.
Ahmed, mmelingana points na Azam, pia mechi mmelingana, anakuongoza goli. Mechi ambazo zimebakia unaiona taa ya kubakia nafasi ya pili kweli?
Ya, kwa sasa tumelingana na Azam FC, wote tumetai, alama zimefunga pale, lakini michezo mitatu iliyosalia ndiyo ambayo itakayoamua nani aende Champions League, nani aende kombe la shirikisho. Mimi ama sisi, kila tukiiangalia Simba tunaiona Simba inashiriki Champions League msimu ujao, kwa sababu timu ya kufanya hivyo tunayo, wachezaji wa kuipigania Simba kwenda ligi mabingwa tunayo, na sisi wala hatuwezi kukata tamaa kwa sare ya leo. Tunaingia tena vitani kwenda kupambana kuhakikisha kwamba Simba anamaliza katika nafasi za juu. Ubora wa timu yetu unatupa imani na matumaini ya kwamba we still have a chance ya kumaliza katika nafasi za juu. Kuanguka kwa leo, kudondosha alama mbili hii leo bado hakutunyimi matumaini ya kwamba mnyama anakwenda kushiriki ligi ya mabingwa msimu ujao. Na mimi niwaambie wana Simba na niwatoe hofu wana Simba ya kwamba nafasi ya kuipigania Simba kushiriki Champions League bado iko wazi. Tumelingana alama na Azam FC, lakini bado nafasi tunayo ya mnyama kwenda Champions League. Mechi tatu zitakwenda kuamua mustakabali wa mnyama.
Unawaambia nini mashabiki ambao walikuwa wameanza kuwa na matumaini kwamba timu yao imerudi?
Matumaini yasipotee, matumaini yasipotee. Kupata sare huwezi kupoteza matumaini. Tulikuwa na nafasi ya kushinda hii leo kwa ajili ya kubusti zaidi confidence na matumaini ya mashabiki wetu. Tumepata sare, lakini sare ambayo tumeipata haiwezi kutupotezea matumaini. Timu pamoja na kupata sare, unajua huko nyuma ilikuwa tukipata sare pengine, lakini timu inakuwa haichezi vizuri, timu haionyeshi ule ubora wake. Leo tumepata sare, lakini unaiona Simba iliyokuwa bora. Kwa hiyo matumaini ya wanasimba ni ubora tuliokuwa nao hivi sasa. Imani yetu ni kwamba itakwenda kutuvusha na kutupeleka champion. Kwa hiyo wanasimba wala wasivunjike matumaini. Moto wa Juma Mgunda, moto wa Ladack Chasambi, moto wa Balua bado uko ule ule, bado uko vile vile, na matumaini ni makubwa vibaya mno.
Asante semaji.